Zaidi ya watu 200,000 wanakabiliwa na baa la njaa katika kaunti ya Baringo, wengi wakiwa ni watoto wachanga. Hii ni kulingana na Gavana Benjamin Cheboi.
Right now we have a problem. About 230,000 of our people are facing hunger in Baringo County.
Kufuatia ukosefu wa mvua kwa miezi kadhaa, mifugo wamekufa kwa ukosefu wa maji na lishe. Maeneo bunge ya Tiaty, Baringo Kusini, Mogotio na Baringo Kaskazini ndiyo yaliyoathirika zaidi, huku mito zikikauka kutokana na ukosefu wa mvua kwa miezi kadhaa. Mizoga ya mifugo waliokufa inaeleza namna hali ilivyo mbaya zaidi hapa. Wakazi hapa wamelazimika kuchimba visima vyenye vina vifupi kando ya mito iliyokauka ili kupata maji.
Hatuna mahali mzuri ambaye tunapata maji ile safi ile ya mfereji ama ile iko kwa tanks. Maji yetu hapa ni hii maji ya kuchimba hapa tu kwa mavisima. Tuna share hapa, kuna kisima inachimbwa. Upande hiyo wanyama wanakunyia maji.
Wenyeji sasa wanatoa wito kwa serikali kuongeza muda wa mpango wa ununuzi wa mifugo ili kuhakikisha kwamba hawatapata hasara kwa mifugo yao kufa.
Tungeomba serikali atuwezeshe hii maneno ya Optech program imetufikia, lakini bado haijaendelea kwa pande hii. Tuliandikiwa na bado haijaendelea mpaka sasa.
Viongozi wengine wametoa wito kwa serikali kuongeza vyakula vya msaada ili kukabili baa la njaa.
We call upon the government to increase their efforts and increase the food stuff that's coming to Baringo.
Tunaomba sana tuzidi kuongezewa, tupewe chakula kwa sasa.
Wananchi wanahitaji chakula na tunataka tuombe serikali ikiwezekana watuongezee chakula ili tuweze kupata watu wapate lishe na watu waweze kufanya kazi.
Wakenya zaidi ya milioni 4 kwa sasa wanakabiliwa na baa la njaa. Wito umetolewa kwa mashirika yasiyo ya kiserikali kuingilia kati ili kupunguza athari za ukame nchini. Winnie Tuitoek, Runinga ya K24, kaunti ya Baringo.